Majina naitwa Lucas Michael Mgonja, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya mpya ya Ubungo. Nashukuru leo tuko katika ukumbi wa Deluxe hapa Sinza kwa ajili ya semina elekezi kwa wenyeviti na wajumbe wetu wa serikali za mtaa. Nitumie nafasi hii kwanza kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo kilipopata ridhaa ya wananchi katika uchaguzi wa serikali ya mtaa uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana. CCM ikaweza kuaminika katika mitaa 90 tuliokuwa nayo katika wilaya yetu ya Ubungo. Baada ya ushindi ule tukaona ni vyema kama chama tuwe na semina elekezi kwa wenyeviti wetu na wajumbe wa serikali za mitaa kuwaelezea mambo mbalimbali yanayohusu serikali, hasa yatakayogusa mahusiano kati ya serikali na chama, lakini pia kuwaambia wajibu na majukumu yao katika utendaji wa shughuli zao za kila siku kama wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa. Lakini zaidi, kama tunavyojua kupitia sheria za serikali za mitaa, wenyeviti wa serikali za mitaa ndio chachu ya kutafuta mambo ya maendeleo na wanasaidia katika mapato ya ndani ya halmashauri. Yote haya tunataka tuwaelekeze kama viongozi wanaotokana na CCM wakawe na uadilifu mkubwa katika utendaji wa majukumu yao. Niwashukuru sana kwa uitikio wao na jinsi ambavyo wamekuja katika semina hii, na imani yangu kama mwenyekiti ambaye nasimamia mambo ya chama katika wilaya kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, mambo ya leo yataenda vizuri, tutaanza semina yetu vizuri na tutaimaliza vizuri. Na tuliona ni vema tuwape semina elekezi ili kama watakuwa na mwenyekiti yote ataenda nje ya maelekezo haya, tuwe na fursa ya kumwajibisha kama ambavyo maelekezo ya chama yanavyotaka kupitia kanuni yetu ya maadili na uongozi. Pia nitumie nafasi hii kushukuru Tume ya Uchaguzi ambayo ilileta uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Shukuru tulikuwa na vituo 312 ambapo Chama cha Mapinduzi tulikuwa na mawakala kwenye kila kituo na uandikishaji ulienda vizuri, na kwa kweli nitumie fursa hii kuwapongeza vijana waliofikisha umri wa miaka 18 baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 walivyojitokeza kwa wingi, lakini pia wale waliokuwa wanabadilisha taarifa zao ambao walihamia kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine walitimiza wajibu wao huo vizuri, lakini pia wale ambao walitumia nafasi hiyo ya kuboresha taarifa zao kuhakikisha kwamba wako kwenye daftari lile au kwenye mashine ile ya BVR. Shukuru kwamba katika wilaya yetu ya Ubungo zoezi lilienda vizuri, na kwa kweli sisi kama chama tumejipanga mwaka huu katika uchaguzi mkuu uliokuwa mbele yetu, kwa sababu moja ya malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi ni kushinda dola kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 5. Nina imani kwamba katika uchaguzi uliokuwa mbele yetu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais, wilaya ya Ubungo tutaibuka kidedea katika maeneo yote, na Ubungo itakuwa ya kijani kama ilivyo ya kijani katika mitaa 90 tuliofanya uchaguzi mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 24.
Wanapaswa kufanya majukumu yao kama wenyeviti wa serikali za mitaa katika swala zima la mahusiano, lakini pia namna ya kukabiliana na changamoto ambazo ziko kwenye mitaa yao, kwa mfano changamoto ya uchafu, changamoto ya ulinzi shirikishi, changamoto ya mikopo kwa vijana na watu wenye ulemavu na kina mama. Kwa haya yote baada ya kuyaona na kuchakata, tukaona tuna haja kama Chama cha Mapinduzi kuwajengea uwezo wenyeviti wetu wa serikali za mitaa ili waelewe wapi wanapaswa kwenda na wapi wanapaswa kutoka, ili hatimaye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezwa kikamilifu. Hilo ndilo ambalo leo tumeamua kulifanya kwa wenyeviti wetu ambao leo kwa pamoja kwa wingi wao wenyeviti 90 na wajumbe wa serikali za mitaa 450 wanapata shule juu ya wajibu wao kama wenyeviti.
Chama cha Mapinduzi mlipita bila kupingwa. Je, mmejiandaaje katika uchaguzi mkubwa unaotarajia kufanyika mwaka huu?
Kwanza, Chama cha Mapinduzi kupita bila kupingwa uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa ni kiashiria tosha kwamba Watanzania wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Tulichojipanga kwa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa ni kutimiza zile changamoto zote ambazo waliweza kujipanga katika kampeni zile ambazo tulipita bila kupingwa, ili kuweza kutimiliza majukumu yao kama wenyeviti. Na ndio maana kwa kutambua hilo kwamba tulipita bila kupingwa, tumeamua kuwajengea leo uwezo ili waende sasa na kasi mpya, nguvu mpya, ili hatimaye waweze kutimiza wajibu wao ipasavyo. Hilo ndio ambalo tumeamua kuanza nalo, kuwajengea uwezo, wajielewe kwamba pamoja na kupita bila kupingwa wana wajibu huu na huu, na yapi wafanye na yapi waache. Na katika utaona kwenye masomo yetu tunawafundisha pia leo namna ya kujenga mahusiano baina yao na watendaji wa serikali. Kumekuwepo na vurugu kadha wa kadha baina ya wenye viti na baina ya watendaji, aidha watendaji kwa kuwadharau wenye viti au wenye viti pia kwa kutokujua wajibu wao. Haya yote tumeamua tuwabebe leo ili tuwajengee uwezo, ili wajibu wao kama wenye viti wautambue na wakafanye kazi kwa kasi zaidi na ari zaidi. Kianza ushindi wa CCM mwaka 2019 serikali za mitaa tumeshinda kwa 100%. Kwa maana tuna wenyeviti wa mitaa 90 kwa mitaa 90. Kwa hilo ni pigo la kwanza ambalo tumeweza kulitandika. Baada ya Dr. Bashir kuseti mitambo pale Saranga, ile mitambo imelipuka. Na baada ya kulipuka tumeondoka na wenyeviti 90, tumeshinda.
Matarajio yetu kiuhalisia, wilaya ya Ubungo tuna madiwani wa CCM wapatao 5 kwenye kata 5, lakini katika kata 14, lakini hatuna wabunge. Tulichojipanga uchaguzi wa mwaka 2020, madiwani wa upinzani kwa maana madiwani wa Chadema akiwemo na meya wao watafute kazi nyingine za kufanya. CCM tunarudisha kata zetu na tunarudisha majimbo yetu mawili, jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Kwa hali iliyopo mpaka sasa tuna uhakika wa kushinda kwa 98% mpaka leo. Tukifanya uchaguzi kesho, CCM itashinda jimbo la Kibamba na Ubungo si chini ya 98% mpaka sasa. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutusaidia miradi mbalimbali wana Ubungo kama ambavyo imeelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi. Tunaona wilaya ya Ubungo tunao miradi mingi sana ya kimkakati, tuna barabara njia 8, tuna Ubungo interchange. Lakini hivi majuzi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo inajengwa eneo la Baruti. Kwa hili tu kwa Mheshimiwa Rais kutusaidia katika nyanja hii, kwetu sisi tunaona kwamba amefanya jambo kubwa na la msingi sana, na tunaendelea kumwomba asichoke kuendelea kutulea na kutusimamia wana Ubungo, maana ilani ya uchaguzi ambao yeye ndo aliinadi na kuipigania na mpaka sasa anaitekeleza, wana Ubungo bado tunaendelea kumtegemea katika kuweza kuifanikisha, ili wana Ubungo ambao wamekaa matekani, wamekaa utumwani muda mrefu, waweze angalau sasa kupata mahitaji yao ya kimsingi na waweze kupata haya ambayo.
Jina langu ni Janet Nyandiwa Mnyaga, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania katika wilaya ya Ubungo, na hapa nimekuja katika hii semina ambayo imeandaliwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kuwajengea uwezo wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa yote 90 ambayo inaunda wilaya ya Ubungo. Kwa sababu wenye viti na wajumbe wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, tumeona sio vibaya kuwajengea uwezo kwa kuwapa mafunzo au semina elekezi ili waweze kukabiliana vema na majukumu yao, waweze kutekeleza vema majukumu yao, kwa maana majukumu yao yanategemea sana jamii. Kwa hiyo mambo mengi yatazungumzwa yanayohusiana na jamii, sheria za serikali za mitaa, namna gani wanatakiwa waongoze na mambo mengi mengi mengi, hasa tunavyoelekea kwenye uchaguzi. Lengo na dhamira ya semina hii ambayo imeandaliwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kama nilivyosema hapo awali, ni kuwajengea uwezo wenye viti wetu ili waweze waende wakafanye kazi zao kwa ufanisi wa hali ya juu, ili kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vema katika mitaa yetu yote 90. Kwa hiyo wajumbe leo watapata semina elekezi na tutakuwa tuna wataalamu mbalimbali watakaozungumzia mambo haya. Lakini pia tumejiandaa vizuri katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, kwa maana ni uchaguzi mkuu ambao utahusisha madiwani, wabunge na uchaguzi wa rais. Kwa uchaguzi wa rais tayari tunaelewa kwamba Mheshimiwa Magufuli ndio mgombea wetu na sisi tuko tayari kumuunga mkono, na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, hasa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, tuko naye bega kwa bega katika kuhakikisha anapata kura nyingi sana. Lakini pia tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunashinda viti vyote vya udiwani wa kata zote 14, lakini kuhakikisha tunashinda majimbo yote mawili yanayounda wilaya ya Ubungo, kwa maana chama chetu cha Mapinduzi sasa kimekuwa ni chama chenye mwelekeo mzuri kutokana na kiongozi wetu mkuu Rais Magufuli, jinsi anavyotuongoza na namna ambavyo tunaona uchapakazi wake. Kwa Watanzania tumemuelewa na hatuna cha kumlipa zaidi ya kumpatia wale watu ambao watasaidiana naye katika kazi za kibunge na katika kazi za halmashauri ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi kwa weledi kabisa.